Kutoka wilayani Kwimba, kikao hiki maalum kinaketi ni kati ya mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella na watendaji mbalimbali wakiwemo viongozi wa vijiji, kata na halmashauri ya wilaya ya Kwimba.
Hatuwezi kufika hapo. Wewe ndio mlinzi wa amani, watu wanakutegemea, unaenda kubaka, watalindwa na nani? Yaani amebaki nani sasa? Katibu, wewe wanaenda kubaka hivi, hao wananchi watalindwa na nani? Kijiji kikivamiwa, yeye ndio anatakiwa asimamie kuokoa. Yakitokea maafa, yeye ndio mratibu wa kamati ya maafa, yeye akabaki. Eti, mwenyekiti, alafu tunafanyaje? Alafu tunaonekana sisi wote hatuna akili, tukakae tukambembeleze mtu aliyebaka? Haiwezekani, hatuwezi kuruhusu. Wewe una hamu za kiasi gani mpaka wewe ukabaki? Wataka kujifanya sisi wengine wote hatuna hamu, ni wewe tu ndio una afya bora? Haiwezekani. Sijui kama mnanielewa. Na hiki kitu tokea mimi nimekuja hapa nimesema lazima tukubaliane Kwimba kuitoa kuwa nafasi ya mwisho. Lakini kwa staili bado mnayoenda nayo hii, mkurugenzi DC, hamwezi kutoka nafasi ya mwisho kimkoa. Kwa sababu gani? Hamwezi kuwa mmeita maafisa tarafa wenyewe wako watano wachache, lakini unaleta maweo, watu wana taarifa hawaji. Hivi unaambiwa kikao cha mkuu wa mkoa, wewe huji, utakuja cha nani? Veo anaambiwa kikao cha mkuu wa mkoa haji, huyu ataitwa kikao cha nani aje? Sijui kama mnanielewa. Na ndio maana kwenye vitambulisho mlikuwa mnakula hela za vitambulisho bila kuogopa. Yaani kwa staili hii sishangai kwa nini watu walikuwa wanakula hela za vitambulisho bila kuogopa. Kwa sababu inaonekana utaratibu wenu wa maisha hauna usimamizi, hauna discipline ya kazi. Ndio maana hata ukizunguka kwenye vijiji vya Kwimba, kwenye kata za Kwimba, kila siku nikija ziara hapa ni vurugu, hakuna mradi uliokamilika. Ni kata chache sana. Tena unakuta kwa sababu ya huruka ya mtu mwenyewe, sio kwa sababu mfumo unafanya kazi. Ni kwa sababu mtu tu kazaliwa yeye mwenyewe ni mtu wa kazi, anajisimamia, hasimamiwi, haburuzwi, ndio anafanya hivyo. Lakini maeneo mengi ambao watu wanataka paka wasimamiwe na nini, hamna kinachoendelea. Sasa ujumbe wangu DC kwako, ujumbe wako mkurugenzi, ujumbe kwa maafisa tarafa, ujumbe kwa maweo, ujumbe kwa maveo, badilikeni. Natoa nafasi ya mwisho, na nilifanya hili zoezi hapa ili wote muwe mashahidi. Vijiji 119, maveo walioko hapa hawafiki hata 50. Unataka kuniambia baada tu ya kuitisha kikao mkuu wa mkoa, yani maveo wote wameugua, maveo zaidi ya 60 wameugua ghafla? Veo anaambiwa kuna kikao cha mkuu wa mkoa, anasema sijapata usafiri. Ni veo huyu? Kuna mtu amelazimishwa kufanya hii kazi? Kuna mtu ameshurutishwa? Mimi kazi hii sijashurutishwa, nimesaini mwenyewe, wala hamna mtu aliyenisaidia kuweka sahihi. Sasa ndugu zangu, niwape rai, matendo yenu Kwimba tumefika mwisho, badilikeni. Yaani tumefanya kila aina ya juhudi, kila aina ya ushauri tumetoa. Maana sisi ni viongozi, jukumu letu sio kuja tu kusema kamata huyu, sijui fanya hivi, fanya hivi. Tunategemea leo tukikuelekeza, kesho unajifunza, unabadilika. Si ndio ilivyo? Lakini inaonekana wenzetu tunazungumza, Inafika mahali sijui mnakuwa mmetuzoea au mnasema hawa ni kawaida yao, wanasema alafu wanaondoka hamna kitu. Kwa hiyo mnachotaka tuanze kuwashughulikia kwa nguvu, ndio mnachosubiri. Sasa hakuna mtoto hapa, wote ni watu wazima. Kila mtu atekeleze wajibu wake. Na nina wasiwasi ninaweza kuja kwenye tarafa nikatafuta leja ile ya kazi nisiikute. Nikaja kwa afisa tarafa nikamuuliza mara ya mwisho ameita nini watendaji wote wa vijiji na kata, akakaa nao kikao. Unaweza kukuta hata siku moja hajaitisha. Mko tu mnazunguka. Haiwezekani. Mi pamoja na ukubwa wa mkoa huu, kila baada ya miezi mitatu nakaa na madisi wote na wakurugenzi wote, sio hivyo? Eti sio hivyo mkurugenzi? Na kamati za ulinzi na usalama zote nakaa nazo kila baada ya miezi mitatu. Sasa inakuwaje wewe kwenye tarafa unashindwa kila wiki Jumatatu kuitisha maweo wote, maveo wote na wale wataalamu na kupanga kazi ya wiki nzima? Wewe unashindwaje wewe kila Jumanne ukitoka kwenye mkutano wa afisa tarafa Jumanne kuitisha kikao watendaji wote wa vijiji, afisa elimu kata, wale viongozi wa vitongoji, kukaa nao? Kwa sababu ukishakaa nao ndio mnakubaliana, wanakwambia wiki ijayo, wiki iliyopita, kila mtu anakupa taarifa ya maandishi na mnaipitia kuijadili kwamba wiki iliyopita wamefanya nini, na mnapanga kwamba wiki hii afanye nini, ili mnamwambia Jumanne ijayo ukija hapa hivi vitu tulivyokuambia ndio unakuja kutoa ripoti hapa. Sasa watu wanazunguka tu kama makuku ya kienyeji. Banda likifunguliwa asubuhi kukiwa na jua wanatoka, jioni giza likiingia wanarudi bandani. Sasa huwezi kuwa binadamu unafanya kazi kama kuku. Binadamu ni zaidi ya wanyama wote. Kuna mtu hana dini hapa? Kuna mpagani hapa? Hivi kuna kiumbe zaidi ya binadamu? Sasa kwa nini ndugu zangu sisi tumepewa dhamana hii ya kusimamia maendeleo ya wananchi, kwa nini tunafanya kazi kama vile hatuna wajibu? Haiwezekani. Leo si Jumamosi, sio zetu, tumeshaenda ofisini, tumetoka ofisini, tumekuja Kwimba. Yaani niambie ni starehe gani inayonifanya mimi Jumamosi niamke saa 12 asubuhi nifanye kazi na nije Kwimba? Niambie ni nini haswa cha kunifanya nikereketwe mno? Ni wajibu wangu tu, ni wajibu wangu tu. Lazima nijitambue. Nafika mahali naona Kwimba haiendi, na nimeshakuja hapa zaidi ya mara 10, kila siku naongea vitu hivyo hivyo, Kwimba haiendi. Sasa utalala kweli wewe mkuu wa mkoa? Mtu akija kuulizia hapa, akaja mheshimiwa waziri mkuu, akaja Magufuli hapa, akaja makamu wa rais, alafu kajifanya mimi Jumamosi unajua ni siku ya mapumziko, si atajua nimechanganyikiwa tu. Kwamba hayo mapumziko wewe unayofanya Jumamosi na Jumapili wakati kule Kwimba hamna kinachoendelea, ni mapumziko ya aina gani? Kwa hiyo ndugu zangu, niliitisha hiki kikao makusudi, na ndio maana nilikiitisha, sikutoa maelezo mengi kwa sababu nimesha wastadi Kwimba mnavyoenda. Kwa hiyo mimi nikawaambia tu wakusanyeni tu, nikawa najua kwa staili yenu, kwa sababu kwanza hamuheshimiani, kwa hiyo mmekuwa kama makambale. Kuna mtu anajua tabia ya makambale? Kambale hata mtoto aliyetotolewa leo, aliyezaliwa leo ana masharubu.
Kwa hiyo ukienda kwenye bwawa ukaambia hili bwawa la makambale tuonyeshe majike, huwezi kujua, nayo yana masharubu. Ukiambia onyesha madume, nayo yana masharubu. Ukiambia onyesha matoto, ndio yana masharubu makubwa kuliko hata yale mama zao na baba zao. Kwa hiyo nyinyi mmekuwa kama makambale hivi. Yaani huku kuna DC, kuna mkurugenzi, sijui kuna afisa tarafa, kuna weo, kuna veo. Lakini hakuna mtu anaweza kutoa kauli mkasema msikilize. Sasa mnataka kutuingiza na sisi kwamba mkuu wa mkoa anaitisha kikao, mnataka kuthibitisha kwamba nyinyi ni masugu kiasi gani, kwamba mkuu wa mkoa anaitisha kikao na bado hamji. Niwape rai hii, nafasi natoa ya kwanza na ya mwisho. Waambieni jamaa zenu, siku ukisikia kikao cha mkuu wa mkoa asiache kuja. Wala si haki mimi leo hapa kuchukua hatua. Mimi kama kiongozi ninayejitambua siwezi kuchukua hatua, ila natumia nafasi hii kuwapa ujumbe. Siku nyingine mkurugenzi, nikaita watu hapa, alafu kasikia hadithi hizi zilizosikika leo hapa hapa hapata kalika, nawaeleza. Lakini nikitaka kwenda mbali hapa naweza kusimamisha hata CMT, vikatokea vituko hivi hivi. Hebu CMT simameni hapa. Afisa elimu msingi yuko wapi? Afisa elimu msingi yuko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, afisa elimu msingi na afisa elimu sekondari wako Mtwara kwenye michezo, wapo makaimu wote.
Afisa kilimo, injinia wa halmashauri yuko wapi?
Pia walisafiri, walienda kwenye mafunzo ya miradi mkakati, kwa wako njiani wanarudi. Baadhi yao wamerudi, lakini
Kikao cha mradi mkakati kimeisha, kina siku 5 sasa hivi.
kimeisha juzi, ni kweli, wanarudi leo.
Sio juzi, kina siku 5, mimi nakijua.
Sawa, wamerudi jana kwa sababu mmoja walitumia gari moja, kwa niliwaambia wapite kwenye ile kikao cha mkurugenzi, mimi sikwenda kile kikao cha maji. Kwa hiyo wengi wamerudi jana, lakini engineer anarudi leo, ndivyo alivyoniambia sasa.
Internal auditor.
Ndio wako kwenye kikao Dodoma, na inategemea na muda, lakini yupo kaimu wake. Afisa watumishi wote, maafisa watumishi wako mkoani kwa ajili ya data cleaning, wapo pale wameweka kambi.
Kaeni. Maana si umeona namhitaji mkurugenzi, tusihitaji wengine. Si yote anaelezea mkurugenzi tu. Maana hatuhitaji wakuu wa idara. Jipangeni jamani, jipangeni. Hatuwatendei haki wananchi wa Kwimba. Mheshimiwa DC, kaeni, itaneni kama hivi, muongee. Na wewe ndio raia namba 1 hapa. Na mwenyekiti wa halmashauri na chama. Jamani, wenzetu wametuchoka. Kaeni ongeeni wenyewe kwamba wenzetu wametuchoka. Watu wazima mnaweza kuwa hamjawahi kukaa mkatizamana hivi machoni mkaambizana mchana labda. Itanini asubuhi kama sasa hivi, kila mtu katoka kuamka. Mwenye aliyelala na pombe zimeisha. Mwenye kichaa chake tu, si unajua vichaa vinapanda jua likisha kuwa kali saa 6. Saa hizi hata mwenye kakichaa kake kametulia saa hizi. Kwa hiyo saa hizi mnawaiana, mnazungumza, jua likisha kuwa kali mnatawanyika. Kila mtu kikalipukie kwake huko kwa mke wake. Itaneni, tazamaneni hivi watu wazima, tuambizane sisi tatizo letu nini? Ndugu zangu, huu wajibu ni wa kila mtu. Yaani kama wewe wajibu wako unasubiri mkuu wa wilaya aje kukukamata ndio utoe hela ya vitambulisho ambavyo umeshauza, umeshakusanya, umezila. Alafu akisha kukamata mnakaa mnasema huyu mkuu wa wilaya anatukamata sana. Awafanyeje? Maelekezo ya vitambulisho Nani aliwakabidhi wakuu wa mikoa vitambulisho? Hivi unamtaka huyu afanye nini? Akuchekee? Na hela ya vitambulisho umekula. Na Mheshimiwa DC, ndio maana sisi tumekuja, kwa sababu kila siku unatupa hadithi, oh, hawajauza, hawajauza, hawajauza. Nimekwambia nakuja wiki hii, nashangaa vitambulisho karibu 500 umeuza wiki moja na hela umeweka. Maanake mlikuwa mnatudanganya. Mngekuwa mnauza kila wiki vitambulisho 500, hii vitambulisho mngemaliza mwezi uliopita. Tumewatishia tunakuja tu, mmevimaliza. Sasa hizi mmebaki navyo sijui 30. Na Mheshimiwa DC, sitaki kitambulisho, nataka pesa yangu kufikia saa 9. Na hiyo imeingia benki. Sasa mtatumia uchawi gani? Hiyo juu yenu. Mimi hainihusu. Kwa sababu nimethibitisha kwamba kuna mchezo mchafu. Kwa sababu watu wengine huko kwingine watu wameenda, mkuu wa idara anapewa tarafa moja, anapewa kata moja, mkuu wa kitengo anapewa kata moja, wanaenda kuweka nguvu kule na maafisa tarafa wanawasimamia maweo kila wiki, vitambulisho vikiuzwa kila wiki wanakutana na wanafanya hesabu. Mtu anakuja kila wiki, kila Ijumaa wanakaa, anaonyesha vitambulisho vilivyobaki, anaonyesha physically na hela alizodeposit anaonyesha physically kila wiki. Kwa sababu mngekuwa mnafanya hivyo hata muda wa kula hela hao wasingeupata. Lakini nyinyi mlipowapa vitambulisho vile mkapotea, mkawa ni watu wa kuulizia kwa simu tu. Tuleteni basi hela yetu, mnabembelezana kama mnachumbiana. Ah, unajua bado sijui nini. Kuna mtu hapa ana utajiri wa kukaa na 500,000 wiki mbili, kakaa tu anaitizama. Ndio matokeo yake, watu wote hawa wamekula hela za vitambulisho, wabaki wachache tu ambao wana uadilifu wa kuzaliwa tu. Ndio mmeishiana kuwekana wekana ndani mtu na ndugu yangu, hivyo umeshapewa dhamana ya serikali, umeshakuwa weo, umeshakuwa veo. Maki ule mkataba wako ni kiapo. Hivi unajua mimi nimeuza vitambulisho vya serikali, nimeshapata fedha. Hivi kweli unasubiri mpaka unaenda kuingia polisi ndio anakuja mke wako na hela, anakuja ndugu yako na fedha, unatoa? Hivi kweli wetu tunaendelea tu kukuamini kwa dhamana hii? Hata wewe mwenyewe jitafakari tu kwamba mimi hela ya vitambulisho nilikula, nilikuwa nadanganya, nilipopelekwa polisi ndio nikaenda kutoa. Hebu wewe mwenyewe jitafakari tu kichwani kwako. Ni udhaifu mkubwa sana ndugu zangu. Na halmashauri mkageuza kwamba zoezi la vitambulisho ni la mkuu wa wilaya na dasi sijui. Hamwezi. Na ukitaka kupata amani duniani hapa, jitume mwenyewe. Yaani kila wakati watu wakukute wewe umeshatekeleza mambo wanayoyaleta ni mapya, lakini yale ya msingi yanayokuhusu kabisa kwa dhamana yako moja kwa moja, wewe siku zote huo umesha yakabili. Ndio utaishi kwa amani na utaheshimika siku zote, hakuna mtu atakugusa. UDC mtamlaumu bure tu. Huyu dada wa watu anapambana kweli, lakini hana namna ya kupambana eti maweo wote mjifanye hamnazo, maveo wote hamnazo, si maafisa tarafa halmashauri watu hawaeleweki, alafu kategemea huyu mtu mmoja atafanya mabadiliko yoyote. Haiwezekani. Hakuna muujiza wa aina hiyo. Lazima kila mtu awajibike kwenye kipande chake. Kila veo akiwajibika, Manake weo kazi yake itakuwa rahisi, na kila veo akiwajibika utaona hata hiyo kata maendeleo yake yanabadilika, mambo yanabadilika ghafla. Wenzetu tumepambana kweli. Kuna wilaya zingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Ukerewe nayo ilikuwa tatizo kama hii, lakini wameenda sasa hivi ni performance. Wameenda kule wamekaa mkurugenzi, DC, wamekaa na wenzao, wamewekeana malengo, wamelenga mwaka huu tu huu wa fedha tunaomaliza kesho kutwa hapa, wamejenga madarasa 330 na ngapi? Madarasa 337 kwa nguvu za wananchi. Kusimamisha maboma 337 kwa nguvu za wananchi. DC na mkurugenzi wanaenda kupiga bati, wananchi wanatafuta simenti, wanamalizia lipu. Mkurugenzi anatafuta hela, anaweka madirisha ya grili yale. 337. Na hakuna muujiza, ni watu tu wameamua kubadilika na kuwajibika. Wala wananchi wetu hawana tatizo. Wewe kiongozi ukiwa mwadilifu, ukaenda pale ukawaambia tuchangisheni, ukaunda kamati ya maendeleo pale ya wananchi ya kuhamasisha wao wenyewe, watu serious, wakaona wakichangia matofali, matofali yapo yanafyatuliwa na madarasa yanajengwa, hakuna senti tano imepotea. Mimi nataka kukuambia wananchi wetu, mimi nimeshathibitisha, mimi nimeanza kazi hii kwenye UDC, wananchi wala hawana tatizo. Tatizo la wananchi, mnapotokea watu kama hivi wanachanga hela zao, mnakula. Wananchi wanapojua tumeletewa vitambulisho, katamka rais, kaleta mkuu wa mkoa, kaleta mkuu wa wilaya, vimefika huku, weo veo, tumetoa 20,000 20,000, tumepewa vitambulisho, wamekula. Ndio hapo mnapopataga shida, kwa sababu ukirudi kwa wananchi itabidi tuwe uwaburuze wananchi kwa mgambo, na bado hawawezi kuitikia, kwa sababu wanasema waache watuue tu hawa, tukitoa kitu watakula. Kama walikula vitambulisho vya rais, wataacha kula hela zetu sisi? Haiwezekani. Sasa halmashauri nayo mkiletewaga hela nazo mnakula, miradi inasimama. Mwenyekiti, sijui zile hela za hospitali milioni 500 na kama hamjaanza kuzila nazo sijui. Maana kule sisi tukisikiaga kuna hela imeingia Kwimba, tunasemaga jamani, Kwimba naye ni kama ule mtoto mtukutu. Yaani usipocheza na kiboko karibu, utamshtukia kaisha ingia kwenye mashimo ya choo, amevunjika mguu, sijui nini. Yaani kuna watoto nyumbani, yaani kila dakika 5 lazima yaani wewe ukijisahau utasikia mke wako anakuuliza, baba fulani umemuona? Mara jamani waulizeni huko mtaani hamjamuona. Maana mkichelewa kidogo tu mtakuta wamemleta na machela. Alikuwa amepanda kwenye mwembe kadondoka. Si kuna watoto wa aina hiyo? Yaani unaweza kuta mtaa mzima hamna mbwa, yeye anarudi kaumwa na mbwa. Unasema huyu mbwa ulikutana naye wapi? Mbona mtaa huu hamna hata mbwa? Sasa Kwimba, yani mimi nikionaga tu Kwimba nawaambia wenzangu jamani, kama tupunguze usingizi. Tukisinzia tu tutakuta huyu mtoto kaisha zama kwenye shimo la choo. Tutaanza kulia tu msiba msiba. Sasa mwenyekiti, tusaidieni basi. Hii maana sasa ndio mlivyotuzoesha. Sasa unajua mpaka mnatuchumisha na dhambi sasa. Mpaka sasa zingine tunabaki kuwahisi hata kwa mambo ambayo hayapo, kwa sababu tu mmeshatuzoesha kwamba tuwe na shaka tu kila wakati na nyinyi. Hebu Mheshimiwa DC mtusaidie. Hata vitambulisho hivi wenzenu tumewapa 10,000 10,000, elfu ngapi ngapi. Kwimba mimi si ndio nilivigawa hivi. Siku nimewaita nikasema jamani, Kwimba nawapa 6,000, mimi nawajua. Nikiwapa 10,000 nyinyi mtachanganyikiwa. Yaani mtapoteza mwelekeo kabisa. Nikasema acha niwarundikie wengine hawa, unajua na watoto nao.
Hata ukiwa nao 10, kuna mmoja kila siku yeye wa kwanza darasani. Sasa ukija kwenye familia pale, kama ni mzazi mwenye hekima, huwezi kuwa yule wa mwisho kila siku darasani, basi unamzomea tu, unamzomea. Unajua ndio atakuwa nunda. Kwa saa zingine unawakera hata wale wanaokuwa wa kwanza darasani. Ukileta vibiskuti sijui vinini, huyu wa mwisho huyu unampa, ndio unaanza kumpa. Mwambie unajua na wewe una akili sana, jitahidi tu. Kwani tunafanyaje? Utakaye eti mtoto wako wa mwisho ukija eti anakukuta na mafimbo pale umempiga kichwani na nini, atakuwa jambazi tu. Unachofanya ukikutana naye kama DC wangu akija naambia tena na wewe ni mgeni mgeni sijui na nini. Lakini hamna cha ugeni, UDC hauna ugeni. Ukishafika tu ukaapa wewe ni DC. Kuna watu wanakaga eti wakifika vituo wanasema mimi ni mkuu wa wilaya mpya. Hivi Tanzania kuna mtu anaitwa mkuu wa wilaya mpya? Au mkuu wa wilaya mzee? Mkuu wa wilaya ni cheo kilichopo nchi hii, ni mkuu wa wilaya. Hakuna mkuu wa mkoa mpya. Cheo kilichopo nchi hii ni mkuu wa, hakuna mtendaji wa kijiji mpya. Eti yule dada eti umekuja juzi, wewe unaitwa mtendaji wa kijiji mpya? Ni nani yule kaja juzi yule? Yule weo sijui wapi. Weo veo. Yuko wapi? Eti wewe jina lako ni veo mpya? Ni nani? Kwa hiyo hakuna kitu kama hiko. Jamani Kwimba, hebu amkeni. Na DC nilishakwambiaga. Alikuwepo jamaa mmoja hapa kabla yako. Aliwachangamsha changamsha hawa. Si unajua lile jamaa lilivyokuwa? Saa zingine alilali, linatoka huko linakotoka. Linaenda kupambana na madengu ya usiku yale na malisiti yenu feki. Huko huko anakotokeaga usiku wa manane. Hungumalwa pale. Kuta saa 8 anaachana na rafiki yake mmoja pale Hungumalwa. Anaanza kukimbizana na malori ya dengu. Lakini alifika mahali mapato hapa mwaka ule na kwa sababu mlikuwa mna underestimate, mnajiwekea mapato ya chini mwaka ule, mnakumbuka hata tumefika mwezi wa 5 tu jamaa wakatangaza eti mapato 160%, eti wamevuka na lengo kwa 60%. Nikamwambia ni nini? Yule jamaa tu alikuwa usiku anaenda kupambana na malori ya dengu kule na risiti feki. Lakini angalau mkisomwa mkawa mnaonekana mna heshima. Kwa hiyo mimi nataka kuambia ndugu zangu, utendaji huu na uadilifu na kujituma kwenye kazi. Kazi ndio heshima ya utu. Si au sio mzee? Mwongozo wa 5 ndio ulikuwa unasema utu ni kazi. Yaani wewe jitume, fanya kazi. Watu watakuja kwenye kijiji pale, wataona madarasa ulivyohamasisha wananchi. Sasa mi hawa watendaji hawa maafisa tarafa hivi mnavyoenda, mi siwezi kushangaa. Ndio maana hata tukijaga kwenye ziara unakuta tuko tu sisi tuna watendaji, wananchi hawapo. Unakuta tu wananchi waliokuja pale wala sio wananchi, ni halmashauri ya kijiji tu. Kwa sababu kwanza mtendaji wa kijiji hawakujui, mtendaji wa kata hawakujui, afisa tarafa hajulikani. Mimi mkoa huu wote nilishazunguka wilaya zote na nilishapita tarafa zote. Na ninakokwenda huko kila nikienda sasa nawaambia kila siku, hakikisheni vijiji ambavyo sijawahi kufika nimniwekee kwenye ratiba ili nivimalize vyote. Sasa unashangaa afisa tarafa amekaa kwenye tarafa ana mwaka mzima hajamaliza ziara za kata zote, hajafanya mikutano ya wananchi, hajapita vijiji vyote kwenye tarafa tu.
Hajamaliza vijiji na ana mwaka kwenye tarafa. Veo amepelekwa kwenye kata, ana mwaka mzima hajawahi kufanya mkutano wa hadhara. Siku anakuja mkuu wa mkoa, Veo anaambiwa simama pale jukwaani utambulishe. Unakuta kana cheka cheka kabinti, si unakuta ka bwana pale kamesimama kanajichekesha chekesha tu. Anashindwa hata kutambulisha watu waliotoka wilayani, waliotoka mkoani. Yaani hawezi kusema hata kijiji fulani oye, hawezi. Sasa huwezi kujifunza siku ya ziara ya mkuu wa mkoa. Sijui afisa tarafa ukajifunze kuongea siku ya mkuu wa mkoa kaja, lazima utachekesha tu. Na sisi waga ni wastaarabu tu. Mimi nikisha kuja, nikisha kuona pale na mimi nakwambia afu fanya haraka nenda katambulishe pale. Na kutizama tu unavyohangaika, mara unaanza kumwambia wewe nenda sijui nini. Mimi najua huyu tatizo tayari. Na mimi nawatizama tu tayari pale, mimi natoka na akili kwamba hapa hamna kitu. Naweza nisikwambie pale, lakini mimi tayari najua hapa kuna upungufu. Nikifika sehemu mkutano kwenye kijiji, anakuja mkuu wa mkoa. Kwa tabia za wananchi wetu, kama kuna uongozi thabiti utakuta watu wamejaa. Lakini kama uongozi na usimamizi ni goigoi, hutakuta watu. Kwa sababu mimi nimefanya kazi ya ukuu wa wilaya, nimekaa field, najua watu wanakujaje. Nimefanya hiyo kazi zaidi karibu miaka 10. Najua watu wanakusanywaje. Na wananchi wetu wanatambua viongozi wao na wanamjua kiongozi fulani akikwambia kitu ni kweli, kiongozi fulani wala haonekani, wala sio mtu wa kufanya kazi. Hawawezi kufanya mkutano wa kijiji wakakuzomea. Lakini wana akili, wananchi wetu wana akili. Msifikirie kwa sababu wao sio, hawana nafasi hizi, hawana akili. Wananchi wetu wana akili. Ndio maana walali kwenye miembe. Unamkuta mtu ana nyumba yake, ana mashamba yake, analisha watoto wake, anawasomesha mpaka wanaenda chuo kikuu. Hawezi kuwa huyo mtu hana akili. Kwa lazima hata watu wetu tuwaheshimu. Mtu hajawahi kukuomba chakula, hajawahi kukuomba umpelekee mke wake hospitali wala mtoto wake shule. Huwezi kwenda pale ukajifanya mkuu wa mkoa, sijui mtendaji wa kata, una akili zaidi. Wasikilize, alafu wewe simamia taratibu, lakini washirikishe. Hata ukikuta sehemu watu wanagoma, ujue pale hakuna mtendaji, hakuna viongozi. Mimi kila siku naambia sehemu fulani watu wanagoma, natoka pale nawaambia tayarisheni mkutano wa hadhara. Nafika pale naongea, anaongea DC pale watu wamenuna. Anaongea afisa tarafa watu wamenuna. Unaongea wewe watu wanaanza kununa. Baadaye unaona watu wanaanza kupiga makofi. Makeli nakupa picha, hata mikutano mnayoenda kufanya hamuwashirikishi. Usikae kwenye mkutano. Mimi nikijaga mikutano hamuoni. Mimi naongea alafu nasema wenye maswali, wenye ushauri. Sio maswali tu. Na utashangaa atasimama mtu mzima mwenye uzoefu, labda alikuwa mwalimu mstaafu, anasema mkuu wa mkoa, sisi zamani tulikuwa mbona tunafanya hivi tulipokuwa tu watendaji wa vijiji? Mbona tunafanya hivi? Kujifunza nako hakuna mwisho. Huwezi kuwa wewe ni veo ukawa unajua kila kitu. Ukawa wewe ni wewe unajua kila kitu, afisa tarafa unajua kila kitu. Wewe sijui ni mkuu wa idara unajua kila kitu. Wewe sijui ni mkuu wa mkoa unajua kila kitu. Hakuna. Mimi mwenyewe natokaga naenda kijijini, anasimama mtu anaongea. Hilo huo ushauri sijawahi kuusikia hata siku moja. Pamoja na kusoma kwangu na kutembea kwangu kote. Unasema ushangai tu kwa sababu na watu wakiona mkuu wa mkoa naye anashangaa, watu wanaweza kukata tamaa. Unajifanya kama umezoea tu, lakini kumbe wewe umeshajua hii ni pointi naenda kuifanyia kazi. Hili ni jambo la maana. Kwa wakati mwingine toeni fursa kwenye mikutano yenu, watu watoe maoni. Na wakati mwingine watu wakitoa maoni nao wanaridhika, hata kama walikuwa na dukuduku, wanasema angalau tumesikilizwa.
Kwa ndugu zangu, fanyeni kazi ya uongozi. Sawa. Na DC mkurugenzi, tayarisheni semina elekezi hapa tuje kutoa masomo. Hata siku mbili. Tuwalete na watu wengine, tuje hapa, nipe kipindi, mimi nitakuja hapa, tutaleta na watu wengine wa local government, hata kama tutaomba wizarani, tutaomba sijui St. Augustine, tutaomba Mzumbe, sijui tutaomba chuo cha utumishi, tutawaomba wapi. Watu wa kufundisha watu na kuwakumbusha watu wapo wengi.
Yaani ukikuta mtu ana tendency ya kula hela, sio ya vitambulisho tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni wanakuwa wanaendelea. Kwa hiyo wengine nimesema tutawachukulia hatua, lakini nimesema ili uone wakija kulalamika ujue tuna vitu kama hawa. Nimewatolea mfano, najua kuna wengine hapo mnahofia sijui na mimi atanitaja. Matambo leo sikutaji. Matambo yupo? Hayupo. Hatupendi hata kidogo tuonekane sisi ni wa mwisho. Kila siku wanawaambia ukisoma Kwimba wa mwisho, wanaofuatia wao wanawaambia ni wakina nani? Kama sio Kwimba inakuwa Ukerewe. Lakini Ukerewe nimewambia wenzetu sasa hivi wameshatoka. Tumebakia sisi. Hata kwenye mapato Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wanalalamika wengine, lakini wanaokusanya mapato ni task force. Kwenye minada tu wakienda wao 200,000, kienda task force milioni 1. Ndio maana yani kuna vitu vingine tulisema tupate picha alafu tutakuja tukae tuweze kwenda. Sisi kwetu ndio, pamoja na kwamba tuko asilimia 68 ya mapato, tunaona tumejitahidi sana kutokana na kwamba pamba haijafanya vizuri na ndio tulikuwa tunaitegemea, lakini hata kile kile kidogo ambacho tulikuwa tunakipata pia kinachezewa. Ndio shida ambayo mimi naona naipata, na tulikubaliana pia na mkurugenzi kwamba tuje tukae. Kulikuwa na defaulters wengi sana kwenye posi. Naamini sasa hivi DT imepungua, si ndio? Ukilinganisha kikao cha kwanza nilivyokaa nao ilikuwa milioni 100 karibu na kitu, si ndio? Sasa hivi inaenda inapungua. Unasema mtendaji mmoja, kuna mtendaji hapa alikiri mwenyewe mbele yao, si mnakumbuka? Tulimuuliza milioni 8 ziko wapi? Si alisema amezikopesha. Yaani kachukua hela za posi anazikopesha kwa watu. Ina maana anatengenezea riba. Wapo walikiri. Kuna mwingine nimesema milioni 3, kuna mwingine pia alikuwa, yani ilikuwa ni vituko, ni vituko, ni vituko. Sasa tunajitahidi kwa mold yao waelewe, wamuelewe Mheshimiwa Rais anataka nini. Waelewe Mheshimiwa Rais dhamira yake ni kutaka kuona tunawatendea haki wa Tanzania sisi wote wenye dhamana. Kila mmoja anatekeleza majukumu yake. Kwa hiyo tukikaa nao unagundua kuna vituko vingi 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 ambavyo ungekuwa na waripoti kila siku, wengine tunasema ngoja tukae nao tuendelee ili turekebishane. Kwa hiyo naamini leo hii kwa vile nimeyasema haya, naamini mmeelewa. Sasa tunaanza kwenda, tunaenda mbele. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hataki kuona Kwimba inakuwa ya mwisho. Na mimi hata jana niliwaambia wenzangu, jamani, hata vitambulisho tu mpaka mkuu wa mkoa aje atusaidie jamani, hii ni aibu. Ina maana mpaka vitambulisho tunashindwa kujisimamia. Hebu tuanze, twende, tuna mamlaka, tuna dhamana zote, kila mmoja pale alipo, ili tuweze kwenda sawa sawa. Tutekeleze majukumu yetu. Kila mmoja akitekeleza majukumu yake, mimi naamini tutakwenda vizuri.